Ujumbe wetu wa leo unasema maneno ya madhabahu za uharibifu. Ujumbe unasema maneno ya madhabahu za uharibifu. Anayeandika maneno ya madhabahu za uharibifu ni kikwazo cha baraka zako. Maneno yaliyoachiliwa katika madhabahu ya uharibifu ni kikwazo cha baraka zako. Aha. Kumbe sosi ya kutokufanikiwa ni madhabahu za uharibifu ambazo katika kujengwa ziliachiliwa maneno. Yale maneno yakawa ndio shida ya kufanikiwa kwao. Kwa nini? Kwa sababu maneno ni roho. Maneno ni roho. Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho, tena ni uzima, mwili haufai kitu. Bwana asifiwe sana. Kumbe madhabahu haiwezi kuitwa madhabahu ni mpaka pawe na maneno yaliyoachiliwa pale. Maneno yanapoachiliwa pale katika ile madhabahu, yule mtu akaunganishwa na yale maneno, wakati wa kuhitaji ile nguvu ya madhabahu inakwenda kupigana kutokana na maneno yaliyotamkwa katika ile madhabahu. Kama madhabahu imetamkwa fulani asiwe tajiri, fulani hatajenga nyumba, fulani hataishi maisha marefu, ina maana ya kwamba yale maneno yanainua roho ambayo zinaweza kwenda kumfungia yule mtu au kumwekea mipaka. Ndio maana Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho. Maana yake neno ni roho, na kwa vile ni roho linajenga kiti. Likijenga kiti linakuwa na jeshi katika ulimwengu wa kiroho. Lile jeshi ndio linakwenda kutekelezea yale yanayotakiwa yatekelezwe katika kule kunenewa. Sasa leo tunakwenda kuangalia madhabahu za uharibifu, sio madhabahu inayonena mema. Madhabahu za uharibifu, yani madhabahu zinazotoa maneno ya laana. Kwa hiyo madhabahu hizo zimeachilia laana, na zinapoachilia laana ndio inaitwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Si kwamba imejengwa tu, inajengwa ikiwa na kazi maalum. Hiyo kazi maalum inaachilia nguvu ya laana, na inapoachilia nguvu ya laana, lazima yale majeshi yanayotimiza ile nguvu ya madhabahu lazima ilete uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu chetu kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 22 mstari wa 6. Hesabu mlango wa 22 mstari wa 6. Maneno yanayotoka kwenye madhabahu ya uharibifu ndio yanayozuia baraka za watu. Mungu anasema ubarikiwe mjini, ubarikiwe kijijini, ubarikiwe ingiapo, ubarikiwe kazi na mikono yako, lakini kwa madhabahu anasema hawatabarikiwa, hawatastawi, hawatafika miaka mingi, hawatajenga nyumba nzuri na hawatasoma. Hizo madhabahu kama zimeachiliwa hivyo, usipoweza kujinasua kwenye hizo madhabahu, huwezi kuona mema au huwezi kuiona asubuhi njema katika maisha yako. Nisomee.
Basi njoo wewe nakusihi,
Basi wewe njoo na kusihi unilaanie watu hawa, kwa kuwa wana nguvu kunishinda mimi, pengine nikawapiga, tupate kuwapiga,
unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yako.
niwafukuze wakimbie katika nchi yako.
Kwa maana najua ya kuwa wewe umbariki,
Kwa maana najua yeye unayembariki huwa anabarikiwa,
na yeye umlaanie hulaaniwa.
na yeye unayemlaani huwa analaaniwa. Bwana asifiwe. Huyo ni nani? Nabii Balaamu. Anaitwa na mfalme Balaki wa Waamori, ya kwamba hapa nimekutana na watu wenye nguvu kuliko mimi, na wana uwezo kuliko mimi, na miungu yao ina nguvu kuliko mimi. Sasa njoo unisaidie na miungu yako.
Na miungu ya Balaamu ilikuwa na uwezo wa kulani. Kwa hiyo alikuwa anapata ujira kwa ajili ya kulani wengine wasio na miungu yenye nguvu na wakashindwa. Biblia inasema Balaamu akaitwa. Je, alipoitwa alisemaje? Mstari Hesabu hiyo 22 mstari wa 15. Balaamu akaitwa, akaja kwa mfalme Balaki, akasemaje? Hesabu mlango wa 22 mstari wa 15 mpaka 17. Nisomee.
Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili,
Balaki akatuma wakuu mara pili, wengi zaidi,
wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza.
wenye vyeo kuliko wale wa kwanza.
Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi,
Wakamfikia Balaamu wakasema, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuiliwe usinijie.
nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie,
Mstari wa 17.
maana nitakufanyizia heshima nyingi sana,
Maana nitakufanyia heshima nyingi sana,
na neno lolote utakaloniomba nitalitenda.
na neno lolote utakalo niomba nitakupeni. Bwana, basi njoo nakusihi unilaani watu hao.
Basi njoo nakusihi unilaanie watu hawa.
Bwana asifiwe. Huyo ni mfalme anahitaji msaada wa ulimwengu wa kiroho. Wafalme wanajua habari ya ulimwengu wa kiroho. Ndio maana Farao alipomwona Musa akasema, unasema umetumwa na Mungu, nifanyie muujiza. Fanya jambo la kubatilisha. Usipofanya wewe huna Mungu. Kwa hiyo wafalme wanajua. Na ndio maana wafalme wasio na Mungu wa mbinguni wanakuwa na miungu, wanakuwa na waganga wa kienyeji. Akifika kwenye kile kiti, anawaleta waganga wa kienyeji, wanamkalisha, wanamsimika katika kile kiti. Na wanapomsimika kwenye kile kiti, kile kiti kinamilikiwa kwa sababu ya ile miungu yake. Ile miungu ina maneno ambayo imepewa katika kile kiti. Ndio maana hata unapofanikiwa kwenye kazi, unapofanikiwa biashara, unapofanikiwa eneo lote, elewa muasisi aliachilia maneno, na yale maneno ndio umeona vitu vikastawi. Kwa hiyo vikiwa tofauti na Mungu wako, basi yale maneno yanakuathiri au yanaharibu kile unachokifanya. Ndio maana Balaamu akaambiwa, tunakuamini, nendo njoo ufanye jambo. Na Balaamu kweli akafanya. Kwa nini? Ilibidi ajenge madhabahu, kwa sababu Balaamu anajua mambo ya kiroho, sosi ya kufanikiwa ni madhabahu, na akajenga madhabahu ya uharibifu. Hebu tuangalie madhabahu inavyojengwa. Hesabu hiyo mlango wa 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hebu tuangalie Balaamu baada ya kuitwa akaingia kazini, akamwambia nahitaji hiki na hiki kwa ajili ya kazi maalum ya kuwalani hawa watu wa Israeli wasifanikiwe.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7
Balaamu akamwambia Balaki, nijenge hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe wa ume 7 na kondoo wa ume 7.
na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Lakini Balaki alifanya kama Balaamu alivyosema.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka,
Balaki na Balaamu akatoa sadaka, ng'ombe dume moja na kondoo dume moja kila madhabahu.
ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami,
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuona na mimi, na lote atakaloniambia nitakwambia.
na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya mlima.
Akaenda hata mahali peupe juu ya mlima. Bwana asifiwe. Tayari Balaamu ameingia kazini, lakini anasema havilaaniwi hivi hivi, lazima tujenge madhabahu, maana katika madhabahu tunaachilia maneno. Yale maneno hatuwezi kuachilia hewani, lazima tuachilie kwenye madhabahu. Sasa madhabahu lazima ijengwe, na kanuni ya kujenga madhabahu, nataka kila madhabahu inachukua roho mbili au nafsi mbili za wanyama, kondoo na dume, kondoo na ng'ombe. Kwa hiyo alitoa wanyama 14, kondoo 7, ng'ombe 7. Na Balaki hakuona shida, kwa sababu shida yake azidi kutawala, shida yake azidi kustawi.
Shida yake aweze kuona mafanikio. Kwa hiyo aliona haya ni mambo ya kuleta mafanikio. Kwa hiyo Balaki hakupata shida, ng'ombe, kondoo jumla 14 zikalala. Akamwambia sasa zikishalala hapa tunaanza kumtafuta Mungu. Tunatafuta hiyo miungu. Tunatafutaje? Tunaachilia maneno. Kwa sababu hiyo miungu ikija inataka sadaka. Hapo tu ni mapokezi ya miungu. Wale wanyama 14 ni mapokezi ya kumleta ule Mungu pale. Respect. Mungu hashuki mahali ambapo hakuna respect. Na ndio maana Mungu au miungu inashuka kwenye madhabahu, kwa sababu there is a respect. Wameheshimiwa, wamewekewa vyakula, wamewekewa wanyama, wamepewa nafsi za wanyama, wamepewa damu, wanakunywa damu. Mizimu inapenda damu. Madhabahu ikiachiliwa sadaka, madhabahu inasema. Madhabahu isipoachiliwa sadaka, madhabahu haisemi wala haifanyi vile inavyotakiwa. Ni sawa na madhabahu kama mahali unakoabudiwa. Hiyo madhabahu isipoachiliwa sadaka, hiyo madhabahu haina majibu yako wala itasema. Kwa sababu gani? Wako malaika wakishuka wanaangalia nani na nani na nani walitoa sadaka, na ile sadaka je, inamgusa Mungu? Mungu naye sasa ukitamka neno, ile neno sasa wale malaika wanakwenda kulitenda. Ndio maana anasema na wahimidiwe malaika wa Bwana walio hodari wanaotenda neno la mfalme. Hao malaika ni wa namna gani? Ni malaika wa madhabahu ambao wakati ukinena kwa ajili ya huyo Mungu, basi wale majeshi wanafanya kazi. Na ndio maana ile ndio alimwambia Balaamu, niletee sadaka, kwa sababu vyakula vya miungu ni sadaka, chakula cha Mungu ni sadaka. Sadaka ikiachiliwa ina kazi mbili kwa mtu. Moja, yule mtu roho ya maskini haimpati. Pili, sio maskini tu, vilivyokuwa vimezuiliwa vinarejeshwa. Sadaka ina kazi sana. Maana yake kwamba hata wachawi kwa nini wanazuilia kwenye ibada watu wasitoe sadaka? Kwa hiyo butu kutoa sadaka. Unajua kwa nini usijisikii kutoa sadaka? Si kwamba ni wewe tayari wachawi wamekukamata. Kitu unachokitafuta nini? Biashara yako ilale chini, roho ya maskini ipate nafasi ya kurudi. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya madhabahu itakupigania. Kwa nini? Hukujiimarisha kama kanuni. Na kwa vile kujiimarisha, hata kama ulileta ukombozi kwa kanuni, lakini hujajiimarisha, ile nguvu ya umaskini inakuja kwako. Inapokuja kwako, hata ungeomba huna uwezo tena, kwa sababu unalimitiwa. Second, kinachotokea huwezi kurejesha, kwa sababu kuna kwenda alafu unarejesha. Yaani umefanikiwa na unaendelea kufanikiwa, unarejesha. Kwa hiyo sadaka ndio inayosababisha, na ndio maana wachawi wanapoona huduma inakuwa, wanaangalia hawa watu katika uchumi wanafanikiwaje, mbona wanaendelea? Anaingia kwenye miradi, akiingia kwenye miradi watu wanakuwa butu, wanazuia, wanaacha kutoa. Wakiacha kutoa, mipango haitafanikiwa, lakini pia nao hawatafanikiwa. Kwa nini? Butu, wanaachilia ubutu, usitoe, lakini usipotoa tayari nao umaskini unakuja na madhabahu. Kwa sababu gani? Madhabahu haina majibu. Madhabahu inakosa majibu wakati haina sadaka. Ndio maana Balaamu hakukosea, akamwambia nataka ng'ombe kondoo jumla 14 zishuke hapo. Akamwambia imepanda imeshuka. Angemwambia hakuna mpango, si uliniambia kwamba utanzulia chochote? Mbona sasa umezuia sadaka? Hii tu ni mapokezi, hii tu ni good morning, hii tu nimeingia tu kusalimia, bado sijahitaji. Kwa nini? Kwa sababu hataki kazi yake iharibike. Kwa sababu amemwambia toa sadaka. Ukitoa sasa anakwenda kukutana na Mungu, atakaloniambia nitaleta. Neno gani? Mungu akishuka analeta neno. Tunaposema toeni sadaka ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana, si chakula cha namna gani? Vile vitu mlioweka pale vinasababisha Mungu alete ufunuo kwa majibu yenu. Mungu haleti pesa. Ukitoa pesa Mungu ataleta pesa, atakupa maarifa ya kupata pesa. Ukitoa chakula Mungu ashushi chakula, atakupa maarifa ya kupata chakula. Ukitoa mali zako nyingi, Mungu hakupi mali zako nyingi kwa kushushia kama magunia, atakupa mlango mkubwa, maarifa ya kupata mlango mkubwa wa kufanikiwa.
Ndio maana nasema nami kwa ajili hiyo nitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagilia baraka hata nafasi ikosekane. Na kwa ajili hiyo sasa zitasukwasukwa na kumwagika. Maanake anakupa maarifa ambayo ukifanya maarifa hakuna kinachozuia unakwenda. Na ndio maana shetani kitu anachokiangalia sana ni sadaka. Wewe angalia, ukianza kabla hujafanikiwa unaweza ukasema hivi, sadaka bwana, nitatoa sadaka. Lakini ukishafanikiwa unasema hizi sadaka zimekuwa nyingi, ngoja nipunguze kidogo. Anayefanya hivyo ni shetani. Maana anajua kwamba hivi anataka akufarakanishe na madhabahu yako ili akate rufaa. Shetani ndio ana maombi ya rufaa, lakini mshirika mwanadamu hana maombi ya rufaa. Shetani peke yake. Kule Arusha kuna watu wanasema tunaomba maombi ya rufaa, tunaomba maombi ya rufaa. Hakuna maombi ya rufaa. Rufaa unamshtaki nani? Lakini shetani anafanya maombi ya rufaa kwa sababu anajua Mungu alisema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukiwa katoto ka Mungu ukakosea, anaingia kwa haki zinaitwa hati za mashtaka. Ukisikia maombi ya rufaa, hati za mashtaka. Mungu ulisema hivi na hivi na hivi. Mtu wako si unaona alivyo? Hivi na hivi, basi huyu niachie. Niachie nimfundishe. Saa nyingine shetani amekuwa kama mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ukiwa usikii tayari shetani anaruhusiwa na kufuata. Ndio maana Paulo anasema hivi, Iskanda na Himeneo nampa shetani kwanza, namtolea shetani amfundishe asitukane jina la Bwana. Kwa hiyo shetani anakata rufaa. Akikata rufaa anakuja na hati za mashtaka kwako, anaanza kupigana vita. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya sadaka. Sadaka inanena. Hata mtumishi yote anayeinuliwa, siri iko kwenye sadaka. Ukiona mtumishi wote miujiza mikubwa inafanyika, siri kwenye sadaka. Ukiona maendeleo makubwa kwa mtumishi, siri kwenye sadaka. Ukiona mtumishi hata angekuwa namna gani hafanikiwi, hana siri ya sadaka. Ukiona pia hata washirika wanaofanikiwa sana wamefundishwa siri ya kutoa sadaka. Ndio maana Balaamu anasema darasa letu linaanza na sadaka. Mambo mengine tuache kando, kwa sababu sadaka itasababisha nifanikiwe mapema na utafanikiwa mapema. Hebu tuangalie jinsi ambavyo alivyosema. Anakwenda kusimama mbele za Bwana ili Bwana atakalomwambia majibu ataleta. Hesabu mlango wa 23 mstari ule. Umesema 23 5 3 5. Soma. Hesabu mlango wa 23 mstari wa 3 mpaka 5.
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakwenda kuonana mimi, na lolote atakaloniambia nitakwambia.
na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu
Akaenda mahali peupe, hata mahali peupe penye mlima.
ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba,
Mungu akakutana na Balaamu, na Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba,
nami nimetoa sadaka ng'ombe mume
nami nimetoa sadaka ng'ombe mume
mmoja na kondoo mume mmoja,
kondoo dume na ng'ombe dume moja, Kila madhabahu.
juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake,
Bwana akatia neno katika kinywa chake, akasema, Umrudie Balaki ukaseme hivi.
akasema, umrudie Balaki ukaseme.
Haleluya.
Akarudi kwake, na tazama amesimama karibu na sadaka yake,
Akarudi kwake, na tazama amesimama karibu na sadaka yake,
yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye.
yeye na wakuu wake wa Moabu Pamoja naye. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize. Balaamu alimwambia taratibu, ili Mungu ashuke ampe majibu, lete sadaka. Leo kaambia toa sadaka, anasema hawa watu wanapenda sadaka sana. Wewe ndio hujui. Hizo ni kanuni za kumleta Mungu. Hii inaitwa huduma ya kikuhani. Kazi ya huduma ya kikuhani iko hivi. Hauwezi kusimama kwenye madhabahu bila sadaka. Ndio maana Mungu alipomtuma Yesu, Yesu alikuja akawa sadaka duniani. Kwa nini? Hakuna ukombozi bila sadaka. Na Yesu ndiye kuhani mkuu. Na kuhani mkuu anaposimama lazima hata kuhani wengine lazima wafanye kama kuhani mkuu kielelezo. Sadaka. Sadaka inakusababisha usimame kati ya mwanadamu na Mungu. Mimi ni kuhani, lakini siwezi kusimama na Mungu ni mpaka niwe na sadaka. Yaani kuwe na badala ya. Sadaka ni badala ya.
Wewe ulikuwa huna haki, lakini sadaka ikusababishe uwe na haki. Wewe ulikuwa hukumiwe, lakini sadaka ikusababishe usamehewe. Wewe ulikuwa usibarikiwe, lakini sadaka ikusababishe ubarikiwe. Wewe ulikuwa una relationship na mbingu, lakini sadaka ikusababishe uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Sadaka inahitajika. Na sadaka inapokuwa ikihitajika, tayari kuhani anakuwa na nguvu. Anakuwa na nguvu, amesimama katika position ya kuhani. Kwa hiyo anatembea sana, upako wa kikuhani na jambo linafanyika. Unajua kuna pako tatu. Mtumishi wote asipokuwa na pako hizo zaidi ya hizo tatu katika moja, hakuna utumishi, ni maneno. Moja, kuna upako unaoitwa upako wa kikuhani ambao tunaozungumzia. Kazi ya upako wa kikuhani ni kusimama na sadaka, alafu kupatanisha vitu na sadaka, kuachilia maneno kwenye sadaka. Alafu baada ya hapo kinachofanyika, Mungu haangalii tena yule mtu kama mwanzoni, anaangalia yule mtu kama sasa, kwa sababu kuna kitu badala yake. Na kitu badala yake nini? Sadaka. Na ile sadaka inasababisha Mungu aghairi, aanze kufanya mpango mwingine. Ndio maana huduma ya kikuhani ni huduma ambayo ya kupatanisha watu, kubatilisha mambo, lakini kwa njia ya sadaka. Ndio maana utakuta Haruni amepewa sadaka. Musa anamwambia sadaka, sadaka za maagizo, sadaka za ukombozi, sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani. Anazitamka zile sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kuhani hawezi kuwa kuhani bila sadaka. Kwa nini? Kama atakuwa kuhani hakuna sadaka, hana ufunuo wa sadaka, hana tembea na upako wa kikuhani. Ndio hasara hiyo sasa. Kwa hiyo kuhani anakuwa na nguvu kwa sababu ya upako wa kikuhani. Kwa nini anakuwa na upako wa kikuhani? Kwa sababu ya sadaka. Upako wa kikuhani unakuwa na sadaka. Ndio maana utakuta historia ya Haruni ni kuchinja masadaka kwa masadaka, masadaka, masadaka. Na wale ambao waliogundua wafalme wakija wanapatanishwa na sadaka. Wafalme wanaposimikwa wanasimikwa kwa sadaka. Nchi ilibarikiwa ni sadaka. Ili maadui wapigwe ni sadaka. Ndio maana utakuta Samuel, Wafilisti walipokuja, Samuel alitoa sadaka. Alipotoa sadaka akaomba, Mungu akaachilia radi, Wafilisti wakapigwa wakasambaratika. Kwa nini? Samuel alikuwa na upako tatu. Upako wa kwanza ulikuwa kikuhani. Upako wa pili ni unaitwa upako wa kifalme. Upako wa kifalme kazi yake nini? Kusimama kufanya maamuzi. Kwa hiyo Samuel alikuwa judges, mwamuzi. Kwa hiyo alipokuwa akisimama aliwaamua Waisraeli miaka 40. Kwa sababu akisimama anapewa nguvu za kuweza kusababisha ufalme kuangushwa. Anapewa ufunuo. Kwa hiyo Daudi ni mfalme, lakini ili afanikiwe lazima aende kwa kuhani. Lakini pia kuna upako wa kikuhani, kuna upako wa kifalme, kuna upako wa kinabii. Upako wa kinabii usipokuwepo huwezi kupata ufunuo. Na ndio maana huwezi kusema mbona yeye anafunuliwa peke yake tu, mbona wengine wafunuliwe? Mungu ameweka nabii na nabii ana kazi yake kizazi kwa kizazi. Manabii hawapewi kusudi wao fanana. Ndio maana anasema Eliya alikuwa nabii wa matengenezo. Yohana alikuwa nabii wa matengenezo. Kwa nini anakuwa nabii wa matengenezo? Kwa sababu watu wamefarakana. Kwa hiyo kila anachoendelea ni nabii, lakini apata ufunuo wa kuwapatanisha watu. Ndio maana Eliya akasema nataka ng'ombe, leta ng'ombe, tuweke ng'ombe hapa, na nyinyi wekeni ng'ombe. Manabii kaeni huko, makuhani kaeni huko, na mimi makuhani nasimama hapa. Kwa hiyo Eliya anasimama sasa na sadaka, upako wa kikuhani. Aliposimama akaomba, jua moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza ile sadaka. Maana yake imekubalika. Na ilipokubalika, inawezekana watu wote wakasema huyu ndiye Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Maana yake ni Mungu ambaye anapokea sadaka. Kuna Mungu unaweza kumtolea asipokee sadaka, na ndio kama hajapokea sadaka hakuna maneno utakayopewa. Ndio maana Balaamu akasema, aliposimama mbele za Mungu akasimama akasema, Balaamu akapewa maneno, neno ukamwambia Balaki 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kunielewa kwa nini sadaka inahitajika? Kwa nini unapokuja ibadani unaambiwa beba sadaka? Sadaka ni utambulisho wako kwenye madhabahu. Kwa sababu madhabahu humpi mtu sadaka, unampa Mungu.
Huyu Mungu ambaye akipewa sadaka mimi nasema kama kuhani, na kama mimi ni kuhani kweli, kitu nikifanya na sadaka yako lazima kilipuke, lazima kitokee. Lakini kama utakuja hapa huna sadaka, maana yake ni kwamba umezuia majibu yako mwenyewe. Usilaumu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Hakuna upako wa kikuhani kwa mtu asiye na sadaka, bali kuna upako wa kikuhani kwa mtu aliye sadaka. Maana sadaka haidhurisha nafsi ya mtu mbele za Mungu. Haleluya. Biblia inasema madhabahu ikajengwa kwa njia ya sadaka, na ilipojengwa kwa njia ya sadaka, kilichotokea ni kwamba yule Balaamu akapewa maneno. Siku hiyo akapewa maneno tofauti na alama. Haleluya. Maana badala ya kukutana na miungu akakutana na Mungu. Haleluya. Mungu akampa maneno ya kuwalani, akampa maneno ya baraka. Kwa jinsi nyingine walifeli. Kwa nini walifeli? Wale watu hawakuwa na madhabahu ya miungu. Lakini wangekuwa na madhabahu ya miungu, wale watu wangefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu kuna neno la kuachiliwa. Madhabahu ikiachiliwa maneno juu ya maisha yako ndivyo utakavyokuwa. Labda ujikomboe. Ukishindwa kujikomboa tena kwa njia ya sadaka, kwa namna zake hutaweza kusurvive. Ndio maana generation ya kwetu hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Hawajui kutoka katika madhabahu za Mungu. Madhabahu za miungu zimewekewa taratibu. Sasa usikilize. Madhabahu zimewekewa taratibu. Tuangalie kitabu kile cha Yeremia mlango wa 22 mstari wa 29 mpaka 30. Uone jinsi madhabahu zimewekwa kwa utaratibu. Maana Biblia haina kitu ambacho hakipo. Shida ni ufunuo hamna. Yeremia mlango wa 22 mstari wa 29 mpaka 30. Nisomee.
E nchi, lisikie neno la Bwana.
Ee nchi, lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi.
Tena amesema ee nchi, nchi, nchi mara ngapi? Lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu,
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu. Nchi ndio, yani ardhi inaambiwa, ardhi, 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 sikia neno hili. Bwana asema
andikeni habari za mtu huyu
kuandikwa habari za mtu huyu ya kwamba hatapata watoto,
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa
kwamba mtu huyu hatafanikiwa katika ardhi hii siku zake zote,
siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake
maana hakuna mtu katika uzao wake atakayefanikiwa
atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi
na kuketi katika kiti cha enzi
na kutawala tena katika Yuda.
na kutawala katika Yuda. Bwana asifiwe sana. Huyu ni nabii Yeremia, anaambiwa habari ya jinsi ambavyo madhabahu zikiachiliwa maneno zilivyo na nguvu. Hebu fikiri, wewe umetoka katika hizo madhabahu za namna hiyo, wazazi wako walikaa mahali katika madhabahu zao zikaachiliwa ya kwamba watu hao wasifanikiwe, halafu wewe unang'ang'ana na teknolojia ya kufanikiwa. Watu hao wasio wakuu, halafu unasoma unasema nataka niwe profesa, halafu niwe na cheo kikubwa. Unafia kwenye cheo. Kwa nini unafia kwenye cheo? Kwa sababu nchi imeapishwa ulikotoka. Na ilipoapishwa, kumbuka wewe ni udongo unatembea. Kwa hiyo unapokuwa ukitembea, ule udongo unajua kwamba mimi si kiongozi. Kwa hiyo unaposukuma kwenye uongozi unataka uliwe. Maana ile neno halijatanguliwa. Hilo neno linakuwa na wewe. Ndio maana tunakuta leo watu wamesoma lakini hawezi kuingiza chochote. Kwa nini? Kwa sababu nchi, ardhi imeambiwa huyu wa hao watu si watu wa kumiliki. Hawa watoto si watu wa kuinuliwa. Hawa watu hawataweza kutawala. Kwa hiyo unaweza ukawa na hata una elimu, unaweza ukalelewa katika familia ambayo sasa kidogo unajiweza, lakini unazidi kushuka chini. Kwa sababu kinachokupa mafanikio si elimu ya baada ya Adamu kabla ya Adamu baada ya anguko, bali ni elimu ya Adamu kabla ya anguko. Kwa hiyo unapokuwa na elimu ya kawaida, umesoma, umekuwa profesa, umesoma, umekuwa dokta, hiyo haijalishi. Una nafasi kubwa, una mashamba makubwa na mifuko mikubwa, haijalishi. Inategemea hiyo nchi imenenewa nini. Na Biblia inasema kuna nchi ambazo zimelaaniwa, na hizo nchi zilizokuwa zimelaaniwa, ukiingia usipoweza kutoboa hiyo mitego huwezi kufanikiwa. Anasema huyo mtu aliambiwa maneno hayo Na maneno yaliyoambiwa katika madhabahu zao za uharibifu ndio wanaotembea nayo. Na ndio maana utakuta watu wanatembea na shida na wanatafuta kufunguliwa, lakini hawezi kufunguliwa mpaka kitendawili kiteguliwe. Kwao hawamiliki. Kwenu hakuna rais, unataka kuwa rais. Na kumbe nchi ardhi ilisema hawa watu wasio viongozi. Unasoma unataka uwe na kampuni yako, lakini ardhi ilisema hawa watu wasio na kampuni. Unataka pia uwe mtu mwenye vitu, lakini ardhi iliambiwa hawa watu hawamiliki. Na kama wamiliki, maana yake ni kwamba wasivyomiliki na watoto wao hawatamiliki mpaka watakapopangua maneno yale yaliyokuwa yamezungumza. Maana maneno nimekuambia ni roho na ni uzima, yaani maana yake yanatia uzima juu ya yaliyokuwa yamezungumzwa, yanatia ufahamu juu ya yaliyokuwa yamezungumzwa. Kama wao wameambiwa kwamba wao watakuwa wanyapara au wao watakuwa watumwa, lazima ufikie huo mtumwa, na hakuna heshima utakayoheshimiwa, na utataka kuheshimiwa sana, haijalishi umesoma, haijalishi nini, lakini utaheshimiwa kwa sababu gani? Kwenu hakuna mtawala bwana. Ndio maana nchi ambazo za kikoloni walikuwa na tabia hii. Wewe unataka kuoa kwa mtoto wa, unataka kuoa kwa mfalme, lazima uangalie. Umekuja kuchumbia, namtaka princess au namtaka princess, malkia mdogo namtaka ndio. Wanaangalia kwao wana nini? Kwao ni machifu? Hapana. Kwao ni viongozi namna gani? Hakuna. Hata kama ungekuwa tajiri unaambiwa hapa hakuna nafasi. Kwa sababu gani? Wewe si wa kwao. Wanaangalia asili, maana asili inatembea na roho ya asili. Kama wewe ni mtawala, asili yenu ni watawala. Kwa hiyo mfalme, kama ungekuwa mtoto wa chifu una haki kuoa. Kama ungekuwa mtoto wa mfalme una haki kuoa, kwa sababu mna spirit za uongozi. Kama nyinyi huko ni matajiri, kaoa matajiri wenzako, maana una roho ya kitajiri. Maana utajiri na uongozi vitu viwili tofauti. Utajiri unaweza ukafanya kazi yote, hata kama ya kulima au kuvua au kufanya nini, ukawa tajiri tu. Lakini habari ya ufalme lazima utoke na spirit ya kifalme. Na ndio maana tunaona nchi za zamani watu walifanikiwa, maana wanaotawala wana asili ya ufalme, wana asili ya ufalme. Maana asili ya ufalme inaingiza asili ya ufalme. Kwa nini? Wana roho. Kuna roho za kutawala na kuna roho za kutawaliwa. Kuna roho za kutajirika, kuna roho za umasikini. Sasa wewe umetoka katika roho za umasikini, unajaribu kung'ang'ana tu kwa sababu umeingia shuleni. Nani kakwambia kwamba shule inakusababisha ukwepe neno, utangue neno? Neno halitanguliwi kwa shule, neno linatanguliwa kwa ufunuo. Na ufunuo ukipita ndio kupenya, ufunuo ukipita ndio kuinuliwa, ufunuo ukipita ndio kuweza kubarikiwa. Ndio maana Yeremia anasema, iambie nchi, iambie ardhi ya kwamba kwenu hakuna anayetawala. Iambie ardhi hakuna mtoto ambaye pia atakayefanikiwa. Iambie ardhi hakuna kufurukuta. Kwa hiyo unatembea, lakini ardhi ina habari zako zote. Kwa hiyo kitendo nasema hawa wao hawatawali, hawa wao hawatajiriki, hawa wao hawawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ardhi ina maneno yako. Haya maneno yakiachiliwa kwenye madhabahu ya uharibifu, ndio yanayozuia usifanikiwe. Na wote tumeona umesomesha sana watoto, watoto wamekuwa madaktari, na wanapokuwa madaktari tunategemea basi sasa labda mwakani sasa baba atatumia kasukari hela, anasema jamani, hizo milioni ambazo nimetoa kasukari katapatikana. Hata sasa hivi ukipumzika, hata kamshahara hata karobo utatumiwa. Mtoto anakuambia mimi sitaki shule. Mimi sitaki kumaliza, sitaki shule. Mimi sitaki kazi. Kuna mtu mmoja tulikuwa kule Arusha, jamaa yule analia mpaka leo, tajiri. Tukaenda tukamwambia, akasema jamani, nyinyi hapa naona kuna mafanikio, lakini kule kwangu Arusha mjini na mtoto wangu amesoma si kawaida, lakini kuajiriwa hataki, na kazi yake ni kuweza kufundisha wengine tu wafanikiwe, na akawafundisha wanafanikiwa, lakini hataki kuajiriwa. Yeye anaishi maisha ya namna hiyo. Kwa sababu nchi, maneno yaliyoachiliwa Kimasai, wao ni wafugaji. Kwa hiyo wao ni eroa wafugaji, wanavaa migorori, wanakwenda kwenye ufugaji. Sasa habari ya kuambia kwamba awe na kampuni imekuja saa ngapi? Habari ya kuambia kwamba afungue shule imekuja kutoka wapi? Huyo mtu anasema sitaki. Ndio maana leo tumepata hasara, tukawekeza katika elimu baada ya anguko, wanao tumesomesha mabilioni mpaka tungekuwa na nyumba tukaweza tukaweka wapangaji wakafanikiwa.
Tukasema ni heri.
Au usanii sasa, heri ningenunua hata magari yangu Na Bwana yakaniletea pesa. Maana ulikokuwa umewekeza ni hasara, lakini hasara si kusomesha mtoto, hasara ni maneno yaliyoachiliwa kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu inashika neno, kwa sababu imepewa sadaka. Inapopewa sadaka inatembea na ile nguvu kuhakikisha kwamba yule mtu analindwa, anakaa sawa sawa na ile neno ambalo limezungumzwa. Kama neno limezungumzwa kwenu hakuna, itakuwa hakuna. Kama neno limezungumzwa kwamba kwenu liko, itakuwepo. Kama neno limezungumzwa hakuna maisha marefu, hakutakuwa na maisha marefu, utapelekwa mpaka Apollo kule India, hamna kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni neno limeachiliwa. Ndivyo ambavyo watu wanaokosa baraka zao na wamekuwa wakihangaika kwenye huduma za maombi, wanakwenda huku na huku na huku, wana kiu kuona mambo mengine yanayoleta ualiko, lakini sosi ni maneno yaliyoachiliwa. Kwenu kumeachiliwa maneno gani? Maana ukikaa utaona athari ambayo yale maneno yameachiliwa. Ukiona unafanya kitu kinakataa, angalia kule ulikotoka, angalia rekodi zetu. Ukiona kwenu hakuna ambaye ametajirika, hakuna ambaye ni mkubwa, using'ang'ane kwanza, angalia kuna maneno yaliyoachia kwenye madhabahu. Waulize wazazi, hivi kweli kukoje? Kama atakuwa ni rafiki atakwambia, alafu shughulika na yale maneno, kwa sababu ukishindwa huwezi kuruka maneno, maana maneno ndiyo yanayoumba. Ndio maana Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima, mwili haufai kitu. Maana ukifanya mambo kimwilimwili hayaendi, lakini neno ni roho, na kama ni roho ina uwezo wa kukuzuilia, ina uwezo wa kukubloko, ina uwezo wa kukuadhibu, ina uwezo wa kufanya yote, maana ni roho. Na kwa sababu watu wanachelewa. Kwa nini wanachelewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna manabii wa matengenezo. Yeremia amezungumzia habari ya maneno haya na bado wanasoma tu, wanapita wanasoma. Kumbe ni neno la kukomboa, kwa sababu katika kila tangu Adamu kuanguka watu wametembea na madhabahu za uharibifu mpaka leo. Hakuna anayesema kwamba ni asubuhi. Angekuwa ni askofu, angekuwa archbishop, angekuwa nani, angekuwa reverend, angekuwa nabii, angekuwa mtume, angekuwa mwinjilisti wa kimataifa, angekuwa pastor wa kimataifa, angekuwa mwalimu wa kimataifa, angekuwa na miujiza watu wanamjia. Kama bado hajaweza kufanyiwa ukombozi, akang'olewa yale maneno ambayo ndiyo mlimiti maisha yake, anaweza akafa mapema. Ndio maana tunakuta mtu huyo anastawi kweli, tunaona kwamba anastawi, bado anasikia alikuwa amemaliza ibada, ameenda kulala, amefia kule kule, na wakati Jumapili atakiwa asimame, lakini ameminywa na mzimu. Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa akifikisha miaka fulani lazima afe. Hasa haijalishi aliumwa au ni ajali au alilala tu akashangaa majini yamemvamia. Siku zimeisha, tarehe zimeisha, alikuwa turudi. Kwa nini anarudi? Kwa sababu wewe aliambiwa wao hawana siku nyingi, hawatafikisha uzee mwema. Kwa hiyo akifika 50 bahati, wanaambiwa hasa lazima mshuke chini. Kwa hiyo wanashuka chini ni maneno yaliyoachiliwa, na ndio maana nikakwambia kama utajua maneno yaliyoachiliwa au kujitoa kwenye madhabahu, hiyo tunasema watu watoke kwenye madhabahu za uharibifu, huwezi kuruka hapo, maana hapo ndiko mtego ulipowekwa na shetani amewakamata watu fahamu zao. Viongozi wengi wamekamata fahamu zao, ambao wakiwa ni watumishi wa Mungu hawana ufunuo juu ya Mungu, maana Mungu ndio ina destiny ya maisha ya mtu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia anasema maneno ya laana, maneno yaliyozungumzwa kwamba ardhi pasiwe huyo mtu asifanikiwe, ardhi hata mtoto wake asimiliki, na wala pasiwepo mtu ambaye aliye kiongozi mkubwa mkubwa, wao watakuwa watu wa kawaida. Kwa nini hizo madhabahu ndio zinazungumziwa? Maneno yakishaachiliwa lazima uiangalie. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme, Wafalme mlango ule wa pili mstari wa Wafalme wa pili mlango wa pili, Wafalme wa pili mlango wa pili mlango wa tano, Wafalme wa pili mlango wa tano, samahani, Wafalme wa pili mlango wa tano mstari wa 26 mpaka 27. Wafalme wa pili mlango wa 5 26 mpaka 27. Uone maneno yakiachiliwa yalivyo hatari. Nisomee. Wafalme wa pili mlango wa 5 mstari wa 26 mpaka 27. Soma.
Akamwambia,
Akamwambia,
je, moyo wangu haukuenda pamoja nawe
moyo wangu haukwenda pamoja na wao
Hapo alipogeuka yule mtu
Hapa alipogeuka yule general
katika gari ili akulaki,
katika gari ili aweze kukulaki,
je, huu ndio wakati wa kupokea fedha
wakati wa kupokea pesa, kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watu na wajakazi.
na kupokea mavazi na mashamba ya mizaituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani
Basi sasa ukoma wa Naamani utakushika wewe, tena sio wewe tu, na wazao wako wote hata milele.
utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama
Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Huyo ni mtu aliyepata laana, alicheza na watumishi wa Mungu, mfanyakazi, mtumishi wa Elisha. Yeye alikuwa anapenda pesa. Amekuja mtu mwenye vitu, lakini siku hiyo Mungu akamwambia Elisha, usipokee vitu, usipokee kabisa, mrudishie, havina maana leo, havijengi ufalme wangu leo, mwache arudi navyo. Kwa sababu yule mtu alikuwa ana kiburi. Kwa hiyo kama angetoa vile vitu angesema vitu vyangu ndio vimeletea uponyaji. Mungu akasema mwachilie, maadamu amekubali kujidhalilisha kwenye maji ya matope, basi yatosha. Sadaka yake kujidhalilisha ili kiburi kiishe, aende akashuhudia. Lakini Biblia inasema baadaye alipoondoka yule mfanyakazi wake akaona madhahabu, akaona mavazi, akaona mafedha, akasema ni wakati wa kutoka sasa. Kwa nini jamaa aache hivi vitu bwana? Akafuata kwa nyuma, kumbe alikuwa anafuata laana. Alipogeuka akachukua vitu, akarudi akavificha, alafu akarudi akakaa hivi. Hakujua kama manabii, unajua manabii saa nyingine ni waajabu sana. Anaweza kujua kitu lakini asikuambie. Tena saa nyingine anaweza kuambia, akaambiwa kitu akaambiwa usimwambie, nimekuambia tu, au nimwambie alafu itatokea hivi na hivi. Kwa hiyo wao wanaweza kufunuliwa kitu asikuambie au akwambia kukiwa na sababu, au majira yake ikifika akwambie. Sasa akamwambia Gehazi, unatoka basi, nilikuwa hapa hapa raundi tu. Nilikuwa hapa raundi, nabii wa Bwana. Akamwambia nani kakwambia ulikuwa raundi? Kwani roho yangu haikuona na wewe? Macho yangu hayakukuona kule ukichukua vile vitu? Je, huu ni wakati wa kuchukua mishahara, mavazi, wakati wa kuchukua mazao, mamizabibu, mamizeituni na kila kitu. Sasa sikiliza, ukoma wa Naamani umerudi umeingia kwako, tena si kwako tu, na watoto wako hata kizazi na kizazi. Gehazi akatoka na ukoma. Huyo mtu ameachiliwa nguvu, nguvu ya mapigo ikampata, na nguvu ya mapigo iliyokuwa imempata yule jamaa akaishi na ukoma. Kwa hiyo kukatokea uzao wa ukoma kwa Gehazi. Sasa fikiri wewe unatoka hapo, alafu umeamini, alafu unataka kuishi maisha mazuri, lakini kumbuka kwamba kuna neno lililoachiliwa kwenu, mna ukoma. Kwenu mna ukoma, na kama mna ukoma lazima mpate ukoma. Kama kuna neno limeachiliwa kwenu, hamtakiwi muokoke, mnatakiwa mumiliki miungu, ni viti. Wewe kama sasa ni viti, wewe huku umekuja kufanya nini? Kwa sababu ukoma unaweza kugeuka ni watu wa dhambi, kwamba dhambi haitakiwi iondoke hapa, nyinyi watumishi wa dhambi na madhabahu za kuinua miungu. Wewe ni kiti. Sasa kama ni kiti, wewe habari ya dhambi itakufikia wapi? Biblia inasema wale watu wakaishi maisha ya ukoma. Na leo kuna watu wanaishi maisha ya ukoma. Tunapoona watu wengine wanahubiriwa dhambi, habari ya wokovu hawataki, wana ukoma wa kiroho. Na ukoma wa kiroho unasababisha sana hakuna kuokoka duniani. Na kama unasema kuna kuokoka duniani, mimi nitabaki na ulimwengu unabaki hivyo. Lakini ni ukoma. Sasa ule neno lililoachiliwa lazima litanguliwe. Maana kuna watu walikuwa wametoka kwenye ni waganga wa kienyeji tu. Kwao ni makuhani kule, wanaitwa viti. Ukisikia mtu unamkemea sema mimi ni kiti, maana yake yeye ana madhabahu ya Mungu. Mimi tunataka tumilikishe kiti, kwao ni kiti, ana madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo mtu huyo ana nafasi katika ulimwengu wa giza, kwenye madhabahu za uharibifu, anatakiwa ashike mikoba. Anapokuja hapa, asipotengua huduma yake na akahama kwenye huduma ile ya kuwa kiti, hawezi kumtumikia Mungu. Na ndio maana tunaambia watu komoa huduma, maana saa nyingine utakuta huduma yako ninyi ni viti. Huyu kwenye huduma yako tayari kama ni viti, hamwezi kuruhusiwa kushika Biblia, na utakaposhika Biblia baada ya muda utakuwa umesambaratika. Kwa nini? Kwa sababu ninyi ni viti.
Haleluya.
Na kwa sababu ni viti, hamwezi kusurvive. Wewe kwani umepewa cheo, wewe unaitwa nini? Oh, Legwanani, mzee wa mila. Kimasai unaitwa Legwanani. Legwanani, mzee wa mila. Wewe ndio unayeweza kusimamia katika ukoo. Matatizo yakija wanakaa kwenye ukoo, wanapewa visiba vidogo vifupi namna hii.
Basi wanakaa wakikaa ndio wanatatua matatizo. Sasa huyo mtu ana roho za miungu. Sasa wao unakuja Lebwana ni kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini umevaa suti. Kwenu ni nini? Kwetu sisi ni wanini? Watemi. Sisi ni watemi. Watemi wameingia. Asili ya watemi ni watemi hao, wameingia watemi. Wanapoingia watemi tayari kuna spirit fulani ya kitemi imesimama. Wewe kwenu nini? Ni wachifu. Sisi ni wachifu. Machifu tayari kuna spirit iliyosimama. Sasa unakuja na vaa suti vizuri huko, lakini ukitoka, kumbuka ulimwengu wa kiroho umevaa sura nyingine. Ndio maana Yohana akasema, enyi uzao wa nyoka. Anaona watu wengine ni watemi, wengine na viti ni waganga wa kienyeji, wengine ni wawanga, wengine ni wachawi, wengine na madhabahu za uharibifu wamekaa nazo. Anawaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaambia kuikimbia hasira ya Mungu? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze ya kwamba mna baba yenu Ibrahimu. Maana anawaambia kwamba Mungu ni wa kipekee, aweza katika mawe kununulia Ibrahimu watoto, na yeye shoka limekwisha kuwekwa katika shina, lisiyozaa mti unakatwa, unatupa katika jehanamu au katika moto. Yohana anawaona jinsi wanavyokuja, maana Yohana nabii akitazama anaona ndani ya mtu jinsi anavyokuja. Anakuja kwa Mungu lakini ana cheo cha Lebwanani, anakuja kwa Mungu ana cheo cha kitemi, anakuja kwa Mungu ana cheo cha kichifu, anakuja kwa Mungu ana cheo cha kifalme. Akile cheo kimebeba nyuma Mungu, na kwa sababu kimebeba Mungu, wewe piga hoa garagaza hatabadilika yule mtu. Na kwa sababu kimebeba Mungu, wewe piga hoa garagaza hatabadilika yule mtu. Ndio maana leo tumekuwa hata na wazee wa kanisa hawabadiliki. Mchungaji anawapenda lakini hawapendeki. Kwa nini? Ni malegwanani, ni wachifu, ni wafalme. Kwa hiyo anataka kuleta mambo ya madhabahuni na wafalme. Hapana, haiwezekani. Lazima mtu akiroho anambia, hapa ni kwa makuhani, hapa si kwa huyo bwana. Kwa nini? Kwa sababu kazi ndivyo ilivyo. Kwa sababu kila kitu kina kazi, kina upako wake. Upako wangu uliopewa ni kwa ajili ya mbingu zipate faida, na upako wako wa Lebwanani ni familia yako ipate faida, upako wako wa kitemi ni jamii yako ipate faida, lakini hapa ni faida ya mbingu na mimi. Na kama ni hivyo, lazima ugeuzwe ili uweze kuwa sawa, lakini huwezi kugeuzwa mpaka maneno yachomolewe.
Haleluya.
Na ndio maana huduma, bila huduma deliverance hakuna kufaulu. Watu wamejifunza wasifikie ujuzi wa kweli. Kwa nini hawafikii ujuzi wa kweli? Kwa sababu wanafarakana na madhabahu ziko ndani. Madhabahu kwanza lazima zitolewe. Na ndio maana utakuta watu wengi wanahubiri, wamehubiri sana, wametabiri sana, lakini revelation ya kwamba source ya watu kushindwa kutembea katika ukamilifu iko wapi? Ni madhabahu. Hawana. Wanaambia watu acheni dhambi, waache dhambi wamwabudu nani? Waache dhambi wamtumikie nani? Maana dhambi nayo ni ujira. Kama haki iliyo ujira, na dhambi nayo ni ujira. Kwa hiyo kinachotakiwa ni lazima maneno yale yachomolewe. Kama kwao alikuwa Lebwanani, achomolewe, sio Lebwanani, sio Lebwana na mizimu, anakuwa wa Yesu, anakuwa mtawala Yesu. Ndio maana Daudi akamwambia komoa kiti. Daudi ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimpaka mafuta kupitia Samueli, lakini alipoingia tatu kwenye kiti tayari njaa mwaka wa kwanza. Mtumishi wa Bwana, oh haleluya, mtumishi wa Bwana, nakuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie. Mwaka wa pili njaa, watu wanaanza kumwambia nawe sasa ni mfalme gani wewe? Mfalme gani sisi tunapata shida. Watoto wanaanza kukufa, familia zinaanza kusambaratika, wazee wanaacha familia zao. Mwaka wa tatu akaona hii nchi haitawaliki, akabidi achukue maombi. Bwana, kuna nini? Si ulinichagua kupitia Samueli? Kama Samueli alikuwa mtumishi wako na anapata shida, akamwambia Samueli ana shida na wewe una shida. Shida yako uliingia kwenye kiti ukavaa kiti cha mwingine. Unajua unaweza ukaingia kwenye kiti ukavaa kiti, sura ya kile kiti, yaani ukamvaa mtu wa kwanza, akaambia mtu wa kwanza umevaa kiti chake, kiti chake shalaani, madhabahu za uharibifu imekamata kile kiti, maana aliua watu wa Gibeoni, na alipowaua nikamlani. Kwa hiyo kile kiti unakaa mahali hapo kuna laana. Kwa sababu sio Mungu wa mbinguni anayesimama, ni ile mizimu ambayo iliyokunywa damu ya Wagibeoni. Leo watu wanakaa kwenye viti, lakini damu zimekwisha kumwagika, hawajui kinachoendelea. Na leo ni rais, leo ni katibu mtendaji, leo ni mwenyekiti wa kijiji, wengine utakuta ni viongozi wa makampuni, lakini wameingia, waliopata nafasi wakafikiri cheo kwa sababu tuna certificate. No, ukiingia vibaya vibaya utakutana na kitu kingine Ambacho kimesimama na majeshi yake kisipokupindua, basi kazi itaharibika. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu kina mlinzi wake. Sasa leo hawajui kwamba kila falme imeachiliwa maneno, kila kitu kinaachiliwa maneno, hata cha Mungu kinaachiliwa maneno. Ndio maana unatembea na upako. Upako unawakilisha position ulionayo, lakini kama wewe unatembea na ule ufalme wako, ule ufalme wako hawezi kukuthibisha kwenye kile kiti. Utakwenda juu, utashuka chini. Leo ndio maana tuwakuta watu kama wanafanikiwa mwaka wa kwanza, miaka 10, miaka 20, unakuta zamani ilikuwa natengeneza vitu fulani tunaviita Apollo, unatengeneza karatasi na kwenda pio, lakini mwisho wake unafanya shwi. Kwa hiyo wanakwenda down. Kuna nguvu inayowashusha chini, kuna nguvu ya utawala inayoshusha chini, kuna sheria katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho, ili uweze kwenda upite mbali na ubaki juu, lazima uhakikishe kwamba ni madhabahu gani ambayo iliyokumilikisha, na hiyo madhabahu iliyokumilikisha, nawe je, umeikombolea kiti hicho? Je, nawe umemilikisha kiti hicho, ili ya ule ufalme utengeneze jeshi, ile jeshi itembee na wewe. Zaidi ya hapo hakuna chochote. Ni lazima utashangaa, unapanda juu lakini utashuka chini. Kama ni biashara utakwenda sana, utasema sasa tayari maisha yangu yamekuwa mazuri, unaanza kufikiria itakuwa hiki na hiki na hiki, lakini baadaye unashangaa juu. Wakati unang'ang'ana, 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 unasema hivi, siku nyani akifa miti yote inateleza. Sasa hiyo unang'ang'ana, unakwenda kushoto, unaombewa, unakwenda kulia, unaombewa, unaona imeshindikana kwa waganga wa kienyeji, unaona hivi imeshindikana, miti inateleza. Kwa nini inateleza? Kuna maneno yameachiliwa juu yako. Maneno yakiachiliwa juu yako lazima uyashughulikie, na ukishindwa kuyashughulikia huwezi kufanikiwa, huwezi kwenda popote. Ndio maana tunakuta watu wana njozi nzuri, wana maono mazuri, lakini wanakufa nao kwenye mifuko. Unaona umekuwa mkubwa, unaona umekuwa na wengi, kama ni mtumishi, unaona watu ni wengi sana. Ni wengi, lakini kuna njia ya kufanya mpaka waje. Lakini kama hapa pana kiti cha enzi cha Mungu watakuja, kama nami natumikia madhabahu. Lakini kama kuna kiti cha enzi cha Mungu hawaji, wakija watapeperushwa. Kwa nini wanapeperushwa? Kwa sababu maneno yaliyoachiliwa. Hapa tunaona huyu Gehazi, wao wakaishi na laana. Leo watu wanaishi na laana, kwao wanaugua, kansa, wanapambana ni hospitali, wanaingia Muhimbili, KCMC, wanaambiwa sasa ni kwa Apollo nje ya nchi, wanakwenda kupigana, lakini wakirudi wanarudi maiti, au baada yake wamekuwa maiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamesahau kuna maneno yaliyoachiliwa katika familia zao, kuna maneno yaliyoachiliwa katika koo zao, kuna maneno yaliyoachiliwa katika kabila zao, kuna maneno yaliyoachiliwa katika taifa lao. Hawajui, wanapambana na matatizo, hawashughulikii matatizo. Na kwa sababu hiyo watu wamekuwa wakistruggle. Kama nyani anakufa, miti inateleza. Unakwenda umeonjeshwa raha, unashangaa raha zinaondoka. Umezoea maisha mazuri laini, unashangaa na kukimbia, unaanza moja, na hakuna maisha yenye uchungu kama hayo. Yaani ni sawasawa na mama aliyepata ujauzito akazaa watoto alafu akawazika, anapata uchungu. Heri yule aliyetasa anasema mimi sijapata hata mtoto jamani, lakini siku moja nitapata. Lakini wewe mtoto wa kwanza akafa, mtoto mwingine akafa, kila saa ukifikiri hata unajua jamani, wale watoto wangekuwa wakubwa wangesaidia. Haiwezekani. Kwa nini? Kuna maneno yaliyoachiliwa kwamba kwenu hakuna ambaye atakayekuwa na mtoto. Kama anasema hawa hawatakuwa na watoto, maana yake ni tasa, na wakizaliwa na kufa kabla wakati, wakizaliwa hawafikishi uzee mwema. Kwa sababu kuna maneno yaliyoachiliwa kwao, hawataweza kuwa na watoto. Kwa hiyo neno limesimama. Ndio maana leo watu unakwenda, watu wanaombewa, anaombewa hapati watoto, na akipata watoto wanakufa. Kwa nini? Neno limeachiliwa kwao, hawaoi, hawaolewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna neno lililoachiliwa. Usiposhughulika ya maneno ukajichomoa huko, haiwezi kustawi, huwezi kustawi. Na utastawi, utapambana, lakini utakuwa nyani siku ya kufa kwake miti inateleza. Yaani, kadiri unavyong'ang'ana ndivyo ambavyo unazidi kupoteza pointi. Kadiri unavyozidi kwenda mbele ndivyo adui anavyozidi kukupiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshikilia hati za mashitaka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu kile cha Yeremia mlango wa 35 tena mstari wa 7 mpaka 10. Uone maneno yakiachiliwa kwenye madhabahu za uharibifu yanavyozuia baraka.
Yeremia 35 mstari wa 17 wa 7 mpaka 10.
Wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema,
Wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa kwenye mahema. Tulia hapo. Hawa wameambiwa na baba yao muasisi wa familia hiyo ya kwamba ukoo huu hawatakiwa wajenge nyumba. Hasa kumbuka wewe sasa umesoma ndugu yangu, na umekuwa na akili za kisasa, nataka self contained. Hapana, anataka kagorofa kamoja. Lakini kwenu kuna wale imeachiliwa katika ukoo wenu ya kwamba msijenge nyumba. Sasa mnatakiwa msijenge nini? Nyumba. Hebu endelea, kwa nini wanaambiwa wasijenge nyumba?
mpate kuishi
Mpate kuishi siku nyingi katika nchi. Wao wameambiwa kwamba wasikae kwenye nyumba. Nyumba wanatakiwa wawe kama Watindiga Wahadzabe. Msikae kwenye nyumba, kaeni kwenye vilindio. Kama sio kwenye kilindio, majumba mabovu mabovu, mahame mahame, ili siku nyingi zenu zifanyeje? Ziweze kuongezeka. Ndio maana juzi nikakwambia serikali ya Tanzania ilikazana na Wahadzabe Watindiga kule Mangola. Wakafika wakaona watu tuwapeleke kwenye ukisasa, maana wakijenga kajuu kwenye miti wanaweka majani majani hivi kama kakilindio, wanakaa hapo, mke anakaa hapa, baba anakaa hapa, watoto wanakaa hapa, nyumba ni hiyo moja moja, kila kitu ni hapo hapo. Wakasema hapana, hawa watu tuwastarabishe. Wakawachukua wakajenga majumba. Halmashauri ya Karatu ikashughulika, ikachukua mradi wakajenga majumba. Walipojenga nyumba ya mabati wakawaletea shule. Kilichotokea, wale watu walikimbia shule, wakakimbia maporini. Wanauliza, kwa nini mmekimbia? Sema majomba, sisi hatukai kwenye nyumba majomba. Tukikaa kwenye nyumba majomba, watoto wetu wanakufa majomba. Kwa sababu gani wanakufa wa majomba? Wao waliambiwa wasikae kwenye nyumba. Ni neno limeachiliwa, na kwa sababu limeachiliwa, wanajua ile neno babu yao alisemaje, wasikae kwenye nyumba. Haleluya! Sasa wewe neno limeachiliwa, unataka kukaa kwenye self contained ghorofa. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Hilo neno litakufuata. Anasema watoto wanakufa, na kweli wale jamaa mpaka leo wameachwa, serikali imewaacha. Hata wakitafuta kampeni, wakitaka kuwasaidia, wanaambia majomba, mnataka nini? Wanasema sisi majomba tunataka utuletee unga, utuletee nyama ya punda, au utuletee bangi, maana wao ndio kazi zao. Ukiwatafuta hapo, wanakuja wanakula, wanaondoka, wanakwenda porini kwao. Wao ni wafuga, wao ni walinzi. Wao wakipata tembo, akipata mnyama, wamehamia hapo, wanakula, ndio maisha yao. Wakimaliza ndio maisha yao. Wakimaliza wao wanakwenda hivyo, maana wanataka maisha yafanyeje? Maisha yawe marefu. Maana neno limeachiliwa, msijenge nyumba. Haya, wewe ni wa kisasa, haujajua kwenu kwa nini hamjengi nyumba. Sasa ng'ang'ana na kujenga nyumba kama utaikaa. Huwezi kuikaa kwa sababu gani? Kwa sababu neno linakufuata. Ninyi sio wa nyumba. Na lazima labda uking'ang'ana sana ukaa kwenye nyumba za ajabu ajabu. Yaani mtu akifanya namna hiyo anaweza kukwenda kule. Nilikwenda kule Ngorongoro nikihubiri na Here's Lifestyle Mission wa Marekani, fanya tukua tukihubiri nao. Tukafika kwa Wasonjo, Wasonjo. Wasonjo nyumba zao nilizishangaa sana. Wanajenga, wanajenga, wanajenga miti, wanajenga, wanajenga, wanajenga miti. Lakini ukifanya hivi unaona watu kila kitu kule ndani. Lakini wao maisha yao wanafurahi. Ndio maisha yao tu. Kwa hiyo nyumba zina sababu ni sheria ya aliyeanzisha hiyo nini madhabahu. Madhabahu ilimwambia, mizimu ilimwambia, Mungu yao ilimwambia hivi, hapa hawatakiwa wakae kwenye nyumba nzuri, wanatakiwa wakae kwenye vilindio, ndio maisha yatakuwa marefu. Hebu endelea. Maisha yanakuwa marefu kutokana na maneno yaliyoachiwa kwenye madhabahu. Yangekuwa ya Mungu au sio ya Mungu.
Katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni.
Katika nchi ambayo mtakaa katika hali ya wageni,
Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu
nasi tumetii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru,
mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote,
kwamba tusinywe divai siku zote za maisha yetu, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu.
sisi na wake zetu na wana wetu na binti.
Tulia kidogo hapa. Unaona Warekabu, Yonadabu alitoa neno ili mfanikiwe muishi maisha mazuri, msinywe pombe. Ndio maana utakuta hata siku ya leo watu wao hawajaokoka, lakini akinywa pombe anakuwa kichaa. Anakunywa pombe Anashangaa mali yote inaishia huko. Anakunywa pombe, anashangaa ndoa imeharibika, lakini anashangaa kwa nini kuna shida? Kwani sisi kwenye dini yetu tunaruhusiwa? Sawa, mnaruhusiwa, lakini neno gani limeachiliwa kwenu? Mbona mkinywa pombe mnakuwa walevi, mnakuwa walevi, halafu mpaka kuna unajisaidia. Nilikuwa pale Dar es Salaam, baba mmoja ni afisa ardhi, lakini anakunywa pombe mpaka anajisaidia. Afisa amevaa suti yake, mtu wa maana, yani ukimwona huwezi amini, lakini amekunywa pombe, akifika kwenye gari anakaa kwenye pombe, amejikojolea, si kawaida. Inabidi mkaenda kafue. Jamaa anajikojolea, jamaa anakojoa haja zote, lakini kwa nini anakuwa hivyo? Kwa inawezekana kumeachiliwa neno ya kwamba sisi hatunywi pombe, na unapokunywa pombe lazima uwe kiroja. Jamaa yule akiwa kiroja, ni kiroja, ofisa mzima anajikojolea, ni ofisa mzima lakini anakunya, ni ofisa mzima hata anama, inabidi mama apige makofi. Yule mama alikuwa anapiga makofi yule mama baba, kwa sababu baba yule akishakwenda kazini akirudi amekuwa hovyo. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno yaliyoachiliwa. Neno likiachiliwa halijalishi wewe ni wa wapi, lakini katika mfumo huu utakwenda tu. Na ndio maana leo tumekuta wengine ni mamichaa tu. Kwa nini wamekuwa vichaa? Wamekunywa mapigo kuwa vichaa. Kwa nini mizimu haitaki? Kwa nini haitaki? Kwa sababu ndiyo maagano ya maneno yaliyoachiliwa kwenye madhabahu. Hiyo ingekuwa vizuri kama tungeokoka, si ndio? Hiyo si ndio vizuri wasinywe pombe, lakini hawajaokoka na wanakunywa pombe na wanakuwa vichaa, wanajikojolea, wanakuwa hopeless. Kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu. Endelea.
Kwamba wala tusijenge nyumba za kukaa,
Wala tusijenge nyumba za kukaa,
wala hatuna shamba la mizabibu, wala konde,
wala tusilime, wala tusiwe na mashamba wala mbegu.
wala mbegu.
Hawasikiliza tena. Wanasema wao ardhi iliyo nzuri hawaruhusiwi kulima. Sasa wewe umetoka katika huo ukoo, alafu umekuwa sasa, mimi ni agriculture, nimesomea ni agriculture, nipeni ya mashamba, lima ya mashamba uone. Lima ya mashamba uone. Utakuwa agriculture kweli? Na utakuwa agriculture, utakuwa agriculture kweli. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno limeachiliwa kwamba mtakiwa mlime mashamba. Ninyi mnatakiwa tu muwe wafugaji, ninyi mnatakiwa tu mpite pite mule matunda kama Wahadzabe. Maana Wahadzabe hata pia wao hawalimi, wao wanakula matunda kama mandege machomba. Wao ametoka form 6, akitoka anabadilisha videge vyake anapanda juu, anakula matunda. Akiona videge kama hivi au hapa kuliko na hao ngedere, ingekuwa ni sherehe yao. Kama wangehamia hapa wangeshukuru, maana kila saa ni mishale tu anatungua, kwa sababu wao wameachiliwa neno. Neno likiachiliwa ni roho. Hao watu wameambiwa wasiwe na nyumba nzuri. Ukija ukimweka hapa lazima alale huko nje kwenye miembe, kwa sababu hawatakiwa walale. Hiyo ni amri ya neno lililoachiliwa kwamba waishi maisha mazuri. Na wewe sasa tayari neno limeachiliwa, usilime, unalima lazima ufe kabla ya wakati. Awe kama yule bwana Arusha uliowaambia habari zake, amepata shamba, hiyo shamba haikaliwi mtu, kwa maana imeachiliwa kwamba mtu atakayekaa hapa uzao wako yeye na watoto wake akose uzao. Akapewa zile eka, aliyopewa zile eka akakaa akatabikia kama alivyotabiri kwamba nchi hapa mahali hapalimwi hapa. Alipokuwa ni mwaka wa kwanza akafanikiwa, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mtoto wa kwanza akaanguka na trekta, mzimu umemkamua, damu zinatoka kwenye pua, midomo na masikioni, amekufa pale. Mwaka wa pili, wa tatu, na wa pili nao pia mtoto akaanguka na pikapo. Mwaka wa tatu, wa nne, na yule mwingine pia akawa kichaa, ikabidi baba akimbie ile shamba. Kwa nini? Ile shamba kuna maneno yaliyoachiliwa na madhabahu za uharibifu. Kwa hiyo zile madhabahu za uharibifu zinahakikisha kwamba hakuna kinachokwenda tofauti, na ndio maana tunakuta watu wengine, unaona shamba ni vizuri, usije ukafikiri kwamba akili yako ilivyo, kama hutaweza kubatilisha huwezi kufanikiwa. Kuna watu ambao wao hawatafanikiwa, watafanya kazi kama tembo, watakula kama mende, kwa sababu kuna maneno yaliyoachiliwa. Wao na roho za umasikini tu. Na ndio maana akasema Yesu akasema maskini hawataacha kuwepo mpaka mwisho. Kwa nini? Hazungumzii wa maskini wa namna gani? Wale ambao wako nje ya agano lazima waishi maisha ya umasikini, maana wameshindwa kutambua maneno yaliyowekwa. Kwa hiyo maskini watakuwepo. Wewe wahangaikia maskini jamani, mimi jamani na mzigo kuwasaidia waombaomba, maana mzigo jamani, nisaidia maskini jamani, jamani jamani, wasaidika, lakini elewa madhabahu gani iliko nyumbani. Madhabahu kama ni ya umaskini imesimama, hata ukimpa pesa anakwenda kuichezea anasa, maana yeye aliambiwa sio kumiliki. Kinachotakiwa mshughulikie yule mtu amiliki katika ulimwengu wa roho, maana.
Mtu akimiliki katika ulimwengu wa kiroho ndio ataweza kusurvive maisha, lakini kama utampa kanuni ya kumiliki ulimwengu wa roho, utatoa pesa mpaka unachoka, mpaka unazeeka, na matokeo unasema jamani, nimetoa pesa zangu mpaka nimechoka. Hebu angalia wale watu ambao wanashughulikiwa na mengi sasa hivi. Sasa wangekuwa na uwezo wangefufua mengi sasa, kwamba mengi yangetokea jamani, tena tukala tukacheza cheza na mengi, kwa sababu mengi alishughulikia mambo ya mwili. Alipoondoka wale jamaa wanazidi kuhitaji tu kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na ufunuo ya kwamba maskini watakuwepo. Kwa nini wanakuwepo? Kuna maneno yaliyoachiliwa ya maskini, na maneno ya maskini yakishaachiliwa, kila kitu unachokifanya ni butu. Maneno ya maskini yakiachiliwa, kila kitu unachokifanya kinakataa. Maana maneno yale ni roho zinazoishi katika maisha yako, zinaishi katika madhabahu ya moyo wako, na zile roho zisipokuwa usipotengwa nazo, huwezi kusurvive maisha hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 4 11 12, tumalizie hapo. Maneno yaliyoachiwa katika madhabahu za uharibifu ndio kikwazo cha baraka zako. Usitafute mchawi. Mchawi ni kwamba kuna maneno yaliyoachiliwa kwenye madhabahu zetu, na unapokuja hapa, ndio maana tunakwambia kanuni ili ufanikiwe, tunakutenga na madhabahu za miungu yenu, tunakutenga na madhabahu za kwenu, tunakutenga na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu tumefunuliwa ya kwamba hivi kuna maneno yaliyoachiliwa katika madhabahu za uharibifu, na hakuna mtu ambaye hajatoka kwenye madhabahu za uharibifu. Watu wametoka tangu Adamu aanguke mpaka leo, watu wako kwenye madhabahu za uharibifu. Ndio maana unafanya kazi kama tembo, lakini unakula kama mamende tu. Yaani anakula kidogo, lakini kazi anayofanya ni ya kutisha. Kwa nini? Madhabahu zina mdhibiti, madhabahu zimemwekea roadblock, hakuna za kuwekea kizuizi. Kwa sababu madhabahu zimeachiliwa maneno. Maneno ya madhabahu za uharibifu kazi yake ni kukuletea laana, na laana tumesema kwamba hivi ni roho ya mauti. Kwa hiyo madhabahu za uharibifu kama zimeachiliwa, zinatembea kukudhoofisha katika kufanikiwa kwako. Nisomee tumalizie hapo.
Wakachukua mali zote.
Kitabu cha Mwanzo 4:11 12.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu
Basi sasa umelaaniwa katika ardhi iliyofungua kwenye kinywa chake pokee damu ya ndugu yako Kwa mkono wako.
kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapolima ardhi Haitakupa mazao yake.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia,
Kaini akamwambia Bwana, adhabu imekuwa kubwa. Adhabu yangu imefanyaje? Imekuwa kubwa.
imekuwa kubwa.
Haya, 13 inasemaje? Hapo tumesema 12. 13. Soma.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa, haichukuliki.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa, haichukuliki.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Tazama, umenifukuza wewe katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao, hata itakuwa kila anayeniona ataniua. Kaini alipofanya uharibifu, Mungu akaachilia uharibifu, kwa sababu Mungu alimhubiri Kaini, akamwambia Kaini, una hasira, shida yako Kaini ni hasira. Kwa nini mtu akifanikiwa anakuwa na hasira, alafu hiyo hasira inakuwa na uchungu? Hutaki watu wafanikiwe Kaini. Kaini akasema, jamani, haleluya, Bwana Yesu ni Bwana, mimi nampenda Bwana. Akamwambia hapana, Kaini una hasira. Unapoona mwenzako anafanikiwa unaanza kuwa na wivu wenye uchungu, unaanza kuumia kwenye moyo wako. Kwani ukifanya vizuri utapata kibali? Fanya vizuri alafu utapata kibali, maana yake utafanikiwa. Lakini kwa sababu dhambi hiyo ya hasira na uchungu unaowaka kwa ajili ya wenzako kufanikiwa, utaka wafanikiwe, imekushika. Dhambi inakuotea mlangoni, inatamani kukumeza, lakini inatakiwa ushinde. Kaini hakusikia. Unajua laana inafuata baada ya dhambi. Unapokuwa umefanya uovu ukaacha kutubia ule dhambi, basi laana inalipuka. Mungu anakuja mara pili. Jamaa Kaini ameumuua ndugu yake. Anambia Kaini, ndugu yako yuko wapi? Anasema, kwani mimi ni mlinzi? Mimi sijui Mahali aliko, kwani mimi namlinda huyo ndugu yangu? Unaona jinsi anavyojibu kwa ukatili. Kwani mimi ni mlinzi wake mimi? Eti Mungu aliyemuumba anamwambia, kwani mimi ni mlinzi wako mimi? Akamwambia, umefanya nini sasa? Mbona damu yake tayari inalilia ardhini? Ardhi imetoa habari, ardhi imeachilia maneno ya kwamba umedhulumu uhai wake, ardhi imekunywa damu yake. Kwa hiyo ardhi imetoa maelezo kwamba nimemchukua Kaini, uhai wake nimeuchukua. Sasa kwa sababu umefanya hivi nikukanya, sasa umelaaniwa, umelaaniwa. Utakapolima ardhi haitakuzalia matunda, na wewe utakuwa mtoro na asiye na kikao siku zote za maisha yako. Haya, umetoka, baba yako yuko hivyo, babu yako alikuwa hivyo, ukoo wenu uko hivyo, kabila lenu liko hivyo, kabila liko hivyo, watu walioua alafu hawakuweza kutubia, alafu ule uovu ukaendelea, alafu unategemea kwamba hiyo ardhi itakupatia kitu. Ukitembea ardhi inajua wale ni wale jamaa wauaji. Na sheria unasemaje? Sheria ilizungumza kwamba wao kwa vile ni wauaji watakuwa hawana kikao. Kuna maneno yameachiliwa ya uharibifu ya kwamba kila anachokifanya hakitafanikiwa na atakuwa watoro na wasio na kikao. Niko Kaini akasema, Bwana, lakini adhabu imekuwa kubwa sana, Bwana nisaidie Bwana. Lakini leo ni wangapi ambao wametoka katika familia za watu walioua wenzao? Wachawi ni namba moja. Hakuna watu wanaoua watu kama wachawi. Watu serikali inahangaika na watu majambazi wanaoua watu wachache wachache, lakini wachawi wao kuua kawaida, maana wanatoa sadaka. Hakuna watu wanaoua watu kama mafrimasoni, maana wao kuua kawaida, wanatoa sadaka. Kama unavyochinja kuku zako, kama ng'ombe zinavyochinjwa, na wanachinja watu hivyo hivyo. Hebu fikiri umetoka katika hicho kiti, hicho kikasema huyu ni kiti. Kumbuka hao watu waliouliwa, hao watu wanatakiwa, hawatakiwa wamiliki, na wakimiliki watu wamelaaniwa, na kwa sababu wamelaaniwa hawezi kufanikiwa chochote, na unapong'ang'ana zaidi ni kifo. Ndio maana leo tunakuta watu wanakufa, zile madhabahu zinawaua. Ndio tunaona watu wanajenga wanadhulumiwa, ile madhabahu inasababisha udhulumiwe. Ndio maana tunakuta watu wakipata wanafukuzwa hata kazi, kwa sababu zile madhabahu zinakukimbiza. Kwa sababu gani? Kuna neno lililoachiliwa kwamba hutamiliki katika ulimwengu wa kiroho mpaka damu na nyama. Unajua, unapoambiwa hivyo, ile neno linatembea na wewe. Ni sana kuambiwa wewe utabarikiwa kila unapoingia, uzao wako utabarikiwa, uzao wako utatawala mzao, utatawala mlango wa adui. Itakuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu ile neno linatembea na wewe. Na kwa sababu watu hawajui siri, wamekuwa wakihangaika na vitu vingine, lakini madhabahu za uharibifu ndio sosi ya kutokubarikiwa kwa mtu, maana inazuia baraka. Tutakuwa tukiombea watu kila wakati na kuhangaika, lakini wasipokushughulika kuvunja hizo madhabahu za miungu ya kifamilia, madhabahu za ukoo wao, madhabahu za kabila zao, madhabahu ya taifa lao, hawezi kusurvive kwa sababu kila madhabahu imeachiliwa maneno ya laana. Na kwa sababu hiyo sasa watu wamekuwa wakipambana, lakini wanapambana na matatizo. Huwezi kupambana na tatizo, maana sawa sawa na uko juu ya gari, gari inakimbia, alafu eti unalipigisha breki kwa kuvuta bodi. Gari utalipigisha breki kwa kuvuta bodi yake, na wakati uko juu ya breki, uko kando ya gari, breki hazisimami. Breki itasimama kama umeshika breki ya kihalali. Kwa sababu uko ndani ya laana, unapigana na laana, unafikiri utakwenda wapi wewe sasa? Ardhi imelaaniwa. Kaini akasema kweli adhabu imekuwa kubwa hii, kwa sababu sasa watu watakaponiona wataniua. Ardhi hii sheria imekuwa ngumu, hii laana imekuwa ngumu. Kwa nini nasema kwamba adhabu imekuwa ngumu? Laana ni kitu ambacho huwezi kupambana nacho. Wewe nikwambia kitu kimoja, mtu akilaaniwa hawezi kujua kwamba amelaaniwa, kama nyinyi hamjajua. Kama amelaaniwa, wewe huwezi kujua amelaaniwa, lakini walio kando au waliosikia ile laana wanasema aisee, laana imepata mtu fulani, si unaona jinsi alivyo sasa hivi, lakini huwezi kujitoa. Lakini wana wa Mungu ambao tumekuja tunawapa watu sasa ufahamu kwamba hivi kuna maneno yaliyoachiliwa na madhabahu za uharibifu ambayo ni maneno ya laana. Yasiposhughulikiwa hayo hauwezi kwenda popote. Kwa sababu nini? Kwa sababu yale maneno yameshika hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini akasema mimi nitauawa. Na ndio maana siku ya leo mtu aliyeua anaogopa kuua, kuuliwa. Ndio maana mtu akishaua anatafuta kuua. Kwa nini anataka kuua? Anajitetea asije akafa. Ndio maana akasema, mama, sasa mimi nimeua, kwa hiyo kila saa mimi nikitembea nitatafutwa kama rigirigi niuliwe. Anauliwa na nini? Na uzao wa Adamu. Kwa sababu sasa anasema mimi nitauliwa.
Kwa nini anauliwa? Kwa sababu hati za mashtaka zilikuwa kwamba ameua, na Biblia inasema hivi, anayemwaga damu ya mtu na damu ya mtu huyo itamwagwa. Kwa hiyo mtu akiua anaendelea kuua kwa sababu anajihami. Mtu ambaye aliyeua lazima aue kwa sababu gani? Anataka aishi, na kwa sababu anataka kuishi yeye anakuwa wa kuua. Ndio maana akasema jamani, adhabu imekuwa kubwa, maana mimi nitakuwa muuaji, kila anayekuja lazima nimuue. Kwa nini? Kwa sababu ana laana ya kuua. Na hao watu wako wengi, wako watu ambao wameua wenzao kwa njia ya makafara, watu wengine wameua watu kwa njia ya kwa dhuluma zao, wako watu walioua watu kwa sababu ya uchawi na ushirikina, wametoka kwenye madhabahu. Sasa wewe huwezi kusurvive katika ardhi kwa sababu gani? Hiyo ardhi inakusema namba ya kwamba wewe utakuwa mtoro na asiye na kikao. Ndio maana watu wanakuwa wanahangaika, anakuwa anapiga kazi huko haifanikiwe, anapiga kazi huko haifanikiwe, anafanya hivi na hivi hafanikiwe. Angalia ulipoanguka, wapi umetoka kwenye madhabahu. Hizo madhabahu zilizoachiwa maneno, maneno ndio yanayokufunga ili tuweze kukukomboa, uweze kubadilisha maisha. Badilisha maneno yaliyoachiliwa na madhabahu za uharibifu. Tusimame, tusimame. Oh, glory to God. Sema Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo, asante kwa baraka zako ambazo Bwana umesema nasi siku ya leo, ambayo umesema madhabahu za uharibifu zilivyoachilia maneno yanayozuia mibaraka yetu. Siku ya leo tumefahamu tunakuwa kinyume na hizo madhabahu za uharibifu ambazo zinazuilia baraka zetu katika jina la Yesu. Sambaratisha hizo madhabahu katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hizo madhabahu ambazo zimeachilia maneno, zimeachilia maneno ya afya yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga hizo madhabahu ambazo zimeachilia maneno ya kuugua katika mwili wako. Sambaratisha hizo madhabahu, maneno yaliyonenewa ya kwamba wao hawatakuwa na afya, ya kwamba wao hawatastawi katika jina la Yesu. Sambaratisha hayo maneno yaliyokuwa yamenenwa, maneno yaliyonenwa ya kwamba ninyi hamtamiliki, ninyi hamtatajirika katika jina la Yesu. Kama tayo maneno yasambaratisha maneno ya kwamba maneno yaliyoachiliwa katika hizo madhabahu ambazo zinazonena kwamba ninyi hamtajenga nyumba katika jina la Yesu. Hizo madhabahu zisambaratishe zinazosema ya kwamba ninyi hata mkiwa na mashamba hayatasitawi, maana ninyi mmeshikiliwa na hizo madhabahu. Maneno katika jina la Yesu, shambulia hayo maneno kwa jina la Yesu, jitenge na hayo maneno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu unasambaratisha maneno, unabomoa maneno, maneno yaliyoachiliwa na madhabahu za uharibifu katika familia yetu, katika familia yako, yasambaratishe yaliyoachiliwa katika ukoo wako, yasambaratisha maneno ya kwamba ninyi hamtaendelea, ninyi hamtastawi, ninyi watoto wenu hawatamiliki katika jina la Yesu. Bomosha hizo madhabahu, madhabahu yanayosababisha watoto wako hawatakuwa wakuu, watasoma lakini hawatakuwa wakuu. Piga hizo madhabahu inayosema kwamba watoto wako watakuwa wakuu, watakuwa watu tu wa mitaani katika jina la Yesu. Piga hizo madhabahu ambazo zinazonena watoto wako wasimiliki. Sambaratisha hizo madhabahu inayonena kwamba watoto wako wasitawi katika jina la Yesu. Ng'oa hizo madhabahu, madhabahu inayoshikilia watoto wako wasio wakuu, zisambaratishe katika jina la Yesu. Madhabahu inayosababisha wewe usimiliki, wewe usiinuliwe katika utajiri, katika uongozi, sambaratisha hizo madhabahu, bomoa hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, hizo madhabahu, maneno yaliyoachiliwa katika hizo madhabahu lazima uyaondoe, lazima uyang'oe. Wanaokuzuilia maongezeko, umekuwa na kampuni, umekuwa na kazi, lakini inazuilia maongezeko katika jina la Yesu. Ng'oa hayo madhabahu yanayosema kwao hakuna mwenye kampuni. Ng'oa hayo madhabahu yanayosema kwao hawakai na wake. Ng'oa hizo madhabahu inayosema kwao hawaolewi wala hawaoi. Ng'oa hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu. Unabomoa hizo madhabahu inayosema ya kwamba wao hawaolewi, wao wakiolewa ni wa kuachika, wao hawaoi, wakioa wanaacha katika jina la Yesu. Bomosha hizo madhabahu, ng'oa hayo maneno, Barabashara baba, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, madhabahu inayosema wao hawaokoke, sisi hatuokoke kwetu. Vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, bomosha hizo madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu, madhabahu inazosimama, maneno yaliyoachiliwa katika hizo madhabahu lazima zivunjike, ya kwamba wao hawamiliki, ya kwamba wao hawatapata kazi, watakuwa watu wa kawaida, watakuwa watu wa kudhalilika katika jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu inayozuilia maisha marefu, ya kwamba hawa watu hawataingia uzee mwema, hawataingia uzee mwema, hawatakuwa na maisha marefu katika jina la Yesu. Bomosha hizo madhabahu inayozuilia miaka yako, usiishi miaka mingi, ukose uhuru wa miaka mingi. Vunja hizo madhabahu, hizo madhabahu za madhabahu ya Mungu, ya Mungu ya kifamilia iliyosimama na kuweza kusimamisha hayo maneno ya kwamba wao hawataishi kufikia uzee mwema, ya kwamba wao hawataishi katika utajiri, ya kwamba wao hawataishi katika kufanikiwa, ya kwamba watakuwa watumwa. Vunja hizo madhabahu inayosema kwamba ninyi hamtamiliki, mtakuwa watumwa watumwa wengine, katika jina la Yesu. Ng'oa hizo madhabahu za kufanyishwa mtumwa, ng'oa hizo madhabahu za kufanyishwa mtumwa. Wewe si mtumwa, wewe ni Bwana unapong'oa madhabahu katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo madhabahu lazima zianguke, uingie ukurasa mzuri wa kuweza kumiliki katika jina la Yesu Kristo.